Qala waqad wasafahum Allahu ta'ala fi kitabihi biqawlihi walahu man fi samawati wal ard wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi wala yastahsirun yusabbihuna al-layla wan-nahara la yafturun. Allah amewasifu hawa malaika katika kitabu chake kwa kusema walahu man fi samawati wal ard, ni vyake yeye Allah vilivyo katika mbingu na vilivyo ardhini. Wa man indahu la yastakbiruna an ibadati, na wale malaika walio kwake hawafanyi kibri kumwabudu, wala yastahsirun, wala hawachoki. Wa man indahu, na wale malaika walio kwa Allah hawafanyi kibri kumwabudu, wala yastahsirun, wala hawachoki kumwabudu. Yusabbihuna al-laila wan-nahar, wanamsabih na kumtakasa Allah usiku na mchana. La yafturun, hawafanyi uvivu, hawafanyi uvivu malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala aidan bal ibadun mukramun, bali wao ni waja wenye kukirimiwa. La yasbiqunahu bilqawli wa hum biamrihi ya'malun, hawamtangulii kwa maneno na wao wanatekeleza amri zake Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala innal ladhina 'inda rabbik la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun, hakika wale walio kwa Mola wako malaika hawafanyi kibri kumwabudu na wanamsabih na kumtakasa Mola wake na wanamsujudia. Fahum abidun lillahi ta'ala, wao malaika ni waaja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khalqun min makhluqatihi alazima, na ni viumbe katika viumbe vyake vikubwa. La yastahiquna shay'an min alibada, hivi havistahiki lolote katika kuabudiwa. Viumbe vyake hivi ni viumbe vya Allah, malaika pia havistahiki kuabudiwa. Je, ng'ombe na masanamu? Qala ta'ala wa yawma yahshuruhum jami'an, siku atakapowakusanya viumbe wote. Thumma yaqulu lilmalaika, kisha atawaambia malaika, ahaulai iyyakum kanu ya'budun, hivi hawa walikuwa wanakuabuduni nyinyi? Ahaulai iyyakum kanu ya'budun, hivi hawa nyinyi tu walikuwa wakiabudu. Qalu subhanak anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna aljinna aktharuhum bihim mu'minun. Watasema malaika, subhana, kutakasika na wewe na kwako na kila upungufu, wewe ndio walii wetu, wewe ndio mpenzi wetu badali yao, bali walikuwa wakiabudu majini. Bal kanu yaabuduna aljinna, bali wao washirikina walikuwa wakiabudu majini. Aktharuhum bihim mu'minun, wengi wao wanaamini majini. Waqala ta'ala wala ya'murakum an tattakhidhu almalaikata wannabiyina arbaba ayamurukum bilkufri ba'da idh antum muslimun, hakuamrisheni kuwafanya malaika na mitume kuwa ni waungu wenu, hakuna aliyekuamrisheni hivyo. Ayamurukum bilkufri ba'da idh antum muslimun, hivi anaweza kuamrisheni nyinyi ukafiri baada ya kwamba nyinyi ni Waislamu mmejisalimisha kwa Allah? Vipi alafu Allah akuamrisheni mumkufuru? Wa fi sahihi Muslimin an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khuliqatil malaikatu min nur wa khuliqal jannu min marijin min nar wa khuliqa Adamu mimma qad wusifa lakum. Katika sahihi Muslim kutokana na mama Aisha radhiallahu anha anasema qala sallallahu alayhi wasallam khuliqatil malaikatu min nur, malaika wameumbwa kutokana na nur. Khuliqatil malaikatu min nur, malaika wameumbwa kutokana na nuru. Wa khuliqal jannu min marijin min nar, na majini nao wameumbwa kutokana na mbibiriko wa moto, moto ule unaowaka ule, malaika wameumbwa kutokana na moto ule.
Wa khuliqa almajini, majini wameumbwa kutokana na ule moto unaowaka, ule unaobimbirika. Unajua kubimbirika? Unajua kubimbirika Usama? Ndio huo moto unaowaka. Wa khuliqa adamu mimma qad wusifa lakum, Adamu ameumbwa kutokana na hivyo mlivyotajiwa, mlivyosifiwa katika Qur'an. Wa min sifati khalqihim anna lahum ajniha, katika sifa ya kuumbwa kwao malaika ni kwamba wana mbawa, malaika wana mbawa. Faminhum man lahu janahani janahani, kuna katika malaika ambao wana mbawa mbili mbili. Wa minhum man lahu thalathatun thalatha, kuna katika malaika ambao wana mbawa tatu tatu. Wa minhum man lahu arba'atun arba'a, na kuna katika malaika wenye mbawa nne nne. Wa hakadha. Qala ta'ala alhamdulillahi fatiri samawati wal ard ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Sifa njema zinamstahiki Allah muumbaji wa mbingu na ardhi, mwenye kuwajalia malaika ni rusulan, mitume wenye mbawa mbili mbili tatu tatu, wenye mbawa mbili mbili tatu tatu nne nne. Yazidu fil khalqi ma yasha, anazidisha Allah kwa viumbe vyake anavyotaka. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Allah ni muweza wa kila kitu. Wa fi sahihi al-Bukhari an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam raa Jibril lahu 600 janah. Mtume sallam alimuona Jibril ana mbawa 600. Hivi ndivyo alivyoumba Allah subhanahu wa ta'ala viumbe vyake hivyo malaika. Jibril ana mbawa 600. Waqad aqdarahum Allahu ta'ala ala tashakkuli bil ajsami alhasana. Allah subhanahu wa ta'ala amewapa uwezo hawa malaika kujibadilisha miili mizuri, atashakkul bil ajsami alhasana. Allah amewapa uwezo malaika hawa kujibadilisha kwa miili iliyo mizuri, kama tamathala Jibrilu alayhi salam limaryama basharan sawiya, kama alivyojifananisha Jibril kwa Maryam mtu aliye sawasawa. Wa kama tamathalu liibrahima alayhi salatu wassalam, kama malaika walivyojifananisha kwa Nabii Ibrahim alayhi salam, indama hallu alayhi dhuyufan mukramin, waliposhuka kwake hali ya kuwa ni wageni wenye kukirimiwa. Idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun mukramun, waliposhuka kwake malaika wa Nabii Ibrahim kuwa ni wageni wenye kukirimiwa. Wa kama tamathalu lilutin alayhi salam indama jau liinzali aladhabi biqaumihi, na kama alivyojifananisha kwa Nabii Lut alayhi salam walipokuja kwa ajili ya kuwateremshia adhabu wale jamaa zake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa uwezo huo wa kujibadilisha hawa malaika. Walijibadilisha kwa kaumu Lut, wakawa ni vijana wazuri wenye sura nzuri. Wakawa ni vijana wenye sura nzuri, wakawa kaumu Lut wanapigana kwamba wafuate vijana wale. Waradda Allahu ala almushrikin alladhina za'amu annahum banatu Allahi ta'ala, Allah akawarudi washirikina waliodai kwamba malaika ni wasichana wa Allah mtukufu.
Taala Allahu amma yaqulu dhalimun uluwan kabira, ametukuka Allah na wanaoyasema washirikina hao kutukuka kukubwa. Faqala taala wataqaddas, waqalu ittakhadha arrahmanu walada subhanahu bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bilqawli wa hum biamrihi ya'malun ya'lamu ma bayna aydihim wama khalfahum wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Walisema washirikina, Allah amefanya watoto. Subhanahu, kutakasika Allah na hilo analovyodai. Bali ibadun mukramun, bali malaika ni waja wa Allah wenye kukirimiwa. La yasbiqunahu bilqaul, hawamtangulii kwa maneno yote. Wa hum biamrihi ya'malun, na wao wanatekeleza amri za Allah. Ya'lamu ma baina aidihim wama khalfahum, Allah anajua yaliyo mbele yao na yaliyo nyuma yao. Wala yashfa'una illa liman irtada, wala hataomba shafaa isipokuwa kwa aliyemridhia Allah. Wa hum min khashyatihi mushfiqun, na wao ni wanyenyekevu kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hum min khashyatihi mushfiqun, na wao kwa kumwogopa Allah mushfiqun, pia ni wanyenyekevu. Waqala ta'ala fastaftihim alirabbika albanatu wa lahumul banun, hivi waulize, je, Mola wako ana banati, ana wasichana na wao wana wavulana? Am khalaqna almalaikata inathan wa hum shahidun, au sisi tumewaumba malaika kuwa ni wanawake na wao wanashuhudia kuumba huko? Ala innahum min ifkihim la yaqulun walada Allah wa innahum lakadhibun, fahamuni hakika wao kwa urongo wao wanasema maneno hayo kwa urongo tu kwamba walada Allah, Allah ana mtoto. Wa innahum lakadhibun, na wao ni warongo. Astafa albanati ala albanin, hivi Allah amekhitari wasichana kuliko wavulana? Ma lakum kaifa tahkumun, mna nini nyinyi, vipi mnahukumu hivyo? Afala tadhakkarun am lakum sultanun mubin, au nyinyi mna hoja iliyo wazi ndiyo mnayotegemea? Fatu bikitabikum in kuntum sadiqin, leteni maandishi yenu mkiwa nyinyi ni wa kweli. Thumma qala ta'ala anil malaika wama minna illa lahu maqamun ma'lum wa inna lanahnu as-safun wa inna lanahnu almusabbihun. Allah akiwaelezea malaika maneno yao, hakuna katika sisi ila kwake yeye tuna maqam, daraja inayojulikana, na sisi la nahnu safun, ndio wenye kupanga safu mbele ya Allah. Wa inna la nahnu almusabbihun, na sisi ndio wenye kumsabihi Allah azza wa jalla. Minhum Jibrilu alayhi salam, katika malaika hao ni Jibril alayhi salam, almuwakkalu bilwahyi, mwenye kuwakilishwa kwa wahi, ndio anayewaletea wahi mitume. Qala ta'ala qul man kana aduwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnillah, sema man kana aduwan li Jibril, ambaye ni adui wa Jibril, fa innahu nazzalahu ala qalbik biidhnillah, kwani Jibril ndio aliyeteremsha wahi katika moyo wako kwa idhni ya Allah. Kwa Jibril kazi yake ilikuwa ni kuteremsha wahi kwa mitume. Waqad raahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fil abtah lahu 600 janah qad sadda idhamu khalqihi al-ufuq. Mtume sallam alimuona Jibril na mbawa 600 zimeziba umbile lake kubwa hilo, zimeziba ufuq, upande wa mbingu. Thumma raahu lailata al-mi'raj, kisha akamuona usiku ule wa Mi'raj aidan fi sama, kama qala ta'ala walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Alimuona Mtume, alimuona Jibril mara nyingine hapo sidratil muntaha, indaha, mbele ya pepo ya milele.
Alimuona pia na mbawa hizo 600, sura ile na umbile hilo aliloumbwa la kimalaika. Walam yarahu fi suratihi illa hataini almarratayn, Mtume hajamuona Jibril kwa sura yake hiyo ya kimalaika isipokuwa mara hizi mbili, isipokuwa mara hizi mbili peke yake. Wa amma baqiyatu alawqat fa fi surati rajulin, ama nyakati nyingine alizokuwa akimletea wahi anamletea wahi kwa sura ya mtu. Wa ghaliban fi surati Dihyatal Kalbi, mara nyingi anakuja Jibril kwa sura ya sahabi huyu Dihyatal Kalbi, anakuja na kujifananisha na sura ya sahabi huyu wa Mtume sallam Dihyatal Kalbi. Qala Allahu ta'ala fi Jibrila innahu laqawlu rasulin karim fi quwwatin 'inda dhil arshi makin muta'in thumma amin wama sahibukum bimajnun walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin. Qur'ani ni maneno ya mjumbe huyu mtukufu, yamepitia kwake, ndiyo akateremsha kwa Mtume sallam, mjumbe mwenye nguvu mbele ya mwenye arshi, makin, mutain, mwenye kutiiwa, thamma huko, amin, mwaminifu. Allah subhanahu wa ta'ala akimsifu malaika wake Jibril, Allah amemuita amin, mutain thamma amin. Mashia wanasemaje kuhusu Jibril? Mashia wanasema Jibrili alipewa utume akampe Ali. Sasa alipofika pale, kwa vile mtume amefanana sana na Ali kama maghurabu walivyofanana, badala ya kumpa Ali akampa mtume. Wasema Jibrili alikosea, badala ya kumpa utume Ali akampa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia ukafiri wa Mashia eh? Hapo peke yake inatosha kwamba Mashia ni makafiri. Eti Jibrili alikosea, badala ya kumpa utume Ali akampa Muhammad, kwa sababu eti wamefanana mtume na Muhammad, Ali na Muhammad wamefanana kama makurabu. Walimuona wapi mtume wao? Walimuona wapi Ali? Ziko wapi sura hizo? Hadithi gani imesema Ali ibn Abi Talib amefanana sana na mtume sallallahu alaihi wasallam? Wanisemea tu kwa ukafiri wao marafidha.